Natumai ni mzima wa afya ndugu mtazamaji wangu wa Sky TV Tanzania. Bwana, leo tupo kwenye mambo fulani, mambo mazuri mazuri. Bwana, tunasema siku zote ni mambo ya mng'ao, mambo ya kupendeza. Bwana, niko maeneo fulani ya Mbande Kisewe. Bwana, nimekuja kwa mshikaji wangu mmoja hivi. Bwana, huyu jamaa baadaye tutamjua ni nani, lakini pia tutajua ile eneo yeye analimiliki kama la kwake au ni eneo la mtu kaamua kusimamia. Bwana, eneo kama unavyoliona ni eneo ambalo limependeza sana ndugu mtazamaji wangu, ni eneo ambalo lina maua ya kila aina. Lakini kitu ambacho kidogo nataka mtazamaji wangu nikwambie, anakwambia haya maua yana jina lake. Yaani kila ua ambao unaliona hapa lina jina lake. Jina gani? Mimi sitambui. Bwana, ungana mimi mtangazaji wako Hassan Mpate, nyuma ya kamera si mwingine anaitwa Captain Toes. Kipindi chetu ni Sisi na Msanii. Bwana, nifuate. Bwana, mambo vipi kaka?
Safi kabisa kiongozi.
Inakuwaje mzee?
Bwana Mungu ni mwema.
Bwana, naomba nipate jina lako kwanza, naitwa nani?
Kwa majina naitwa Daudi Saidona Mpomabiva.
Rudia tena.
Daudi Saidona Mpomabiva.
Bwana, safi sana. Sasa kwanza umenipa surprise moja kwanza.
Ndio.
Surprise ni kwamba nataka nijue kwanza awali ya yote haya material ambayo unatengenezea, mfano huyu wigo wangu, huyu wigo wetu huyu. Haya material yana material gani haya? Ni vitu gani hivi unavyotumia?
Kwanza naweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi nyingine ya kuishi.
Safi sana.
Nasema hivyo kwa sababu nimekutana na mikasa mingi, lakini katika njia nilizopita Mungu hakunitupa, alinipa nafasi na mimi ya kufanya kitu ambacho leo ndio unaniuliza.
Okay. Sawa. Kabla sijafika kujua kwamba historia ya safari yako mpaka ulipofikia, tutakuja hapo.
Yeah.
Nataka nijue kwamba haya material gani kwanza.
Haya matilio niliyapata porini.
Porini.
Porini ni kwamba nilibahatika kufanya kazi kwenye mradi wa Julius Nyerere Hydropower.
Okay.
Ndani ya ule mradi haya matilio huwa tunatumia ni kama shiti za kuweka pembezoni mwa zege ya RCC ambao tumetengenezea ule mradi ambao leo naona kwamba tunategemea Mungu akijalia siku yoyote tutawasha umeme.
Okay.
Kwa matilio haya wanaweka kwa ajili ya earthquake. Pindi inapotokea earthquake inatenganisha plati moja na plati nyingine ambayo ya zege, ili kusudi ikitokea hata earthquake zisiweze kuunganisha nini zile kuta. Kwa hiyo haya yanawekwa katikati afu ndio inakuja zege nyingine baada ya zege.
Ndugu mtazamaji wangu, bila shaka mpaka hapo naye tutakuwa umeelewa. Sasa hebu turudi nyuma kidogo.
Naam.
Tupe historia yako kidogo. Yaani ilikuwaje kwaje mpaka ukafikia kuwa mbunifu wa haya hii staili kwanza ya kutengeneza vitu kama hivi ambavyo ni tunasema vitu vya asili hivi. Historia yako ilikuwaje kwaje mpaka ukafikia kupata hivi?
Ya historia yangu kimsingi kwanza ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hebu ngoja kwanza, usifanye nikushangae kidogo. Hichi ni kipaji, haujaenda sehemu tu kusomea.
No, ni kipaji tu kwanza kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nje ya vingine, ila kwanza ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Bwana Mungu ni mkubwa.
Amina. Kwa sababu nilikianza hichi kitu nikiwa mdogo. Shuleni nilikuwa mtundu, lakini kilikuwa nifanya nisipigwe fimbo mara nyingi kwa sababu ya sanaa. Ikifika muda wa michoro, basi mimi mwalimu alikuwa anipigi kwa sababu ya kuchora.
Aise.
Kwa hiyo nilianza sanaa hii nikiwa bado mdogo, nachora, lakini nachora ni zile vitu ambazo za kishule na nini.
Sawa sawa.
Ila historia ya kitu hiki au sanaa hii, mimi naweza nikasema baada ya kupata jeraha hili ninaloliona nalo kwenye paji la uso. Hili jeraha mimi nilipata, ni story ndefu kidogo, lakini okay, anyway.
Okay.
Ilitokea, lakini katika kutokea kwa jeraha hili niliambiwa nikae miaka 2 bila kufanya nini, kazi yoyote ngumu, kutokana na ukubwa wa jeraha na mazingira yaliyopo. Sasa basi hisia zile za kichoraji na nini zikawa zimenirudi. Nikawa nafanya sasa kuwaprintia washikaji, marafiki na nini, akija bana na mimi na t-shirt yangu nataka uniprintie. Kwa hiyo na sketch pale, nakata nini stencil pale, nikiweka nikimtengenezea t-shirt yake akipenda na mwingine hivyo hivyo, nikawa ndo napata hela ya kula. Bahati nzuri sasa pale nilipokuwa nafanyia ni Kimara Temboni. Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Haji Manywele na Hamisi. Au naweza nikasema ndo walimu wangu au ndo waasisi waliogundua talenti yangu mimi. Baada ya kupata ile tatizo hili, wale jamaa nilipokuwa nafanya fanya ile sanaa wakapenda, kwa sababu wao na wao walikuwa na ofisi washafungua wanafanya sanaa hizo. Ndio kuja kunishawishi, bwana mbona sisi tunafanya maisha?
Okay.
Usidharau, haya ni maisha. Nikamwambia okay.
Safi sana.
Nafanyaje sasa na mimi ili niweze kusucceed, kwa sababu kipindi mimi napata ajali mke wangu alikuwa mjamzito miezi 7.
Mtoto alifia tumboni, kwa hiyo ilinifanya kidogo kichwa kilienda mbali.
Pole sana.
Asante sana. So far nini, Mungu akasaidia kweli na mimi nikajiunga nao. Kwa hiyo kuna michoro ambayo walikuwa hawaiwezi kuichora. Mimi japo ni mwanafunzi lakini nikawa napewa nafasi ya kwamba bwana ingiza mchoro, sitaingiza rangi.
Okay.
Kwa hiyo ikawa inanipa confidence ya kufanya kufanya na kufanya. Mwisho wa siku nikatokea kuipenda hii kazi hadi na mimi nikawa nimefungua ofisi changu, nikaanza sasa maisha binafsi ya sanaa hii.
Bwana, safi sana ndugu mtazamaji, tuko hapa tuna enjoy sana. Sasa turudi katika mchoro wetu ambao tuko nao hapa. Umeniambia hapa kuna kitu ambacho naweka. Kitu gani ambacho unakiweka hapa?
Huyu kwanza ni ndege kwa muonekano.
Ndio. Sawa. Kama njiwa fulani hivi au kunguru fulani hivi.
Ndo mimi nilimfuata eagle kwa sababu eagle ina jicho la mbali.
Eagle.
Kwa hiyo naamini hata jicho langu linafanya linaona mbali.
Sawa.
Kwa hiyo taswira na mawazo yangu yanayashabihiana tuseme, ila ni kitu ambacho nilikipenda sana.
Sawa.
Kwa hiyo nikatengeneza mfumo wa eagle, ndege kama ndege. Lakini yule ndege katikati yake ana kitu ambacho anaweza kubeba.
Okay.
Tunapoamini eagle siku zote akishuka lazima ana kitu pale amebeba. Kwa sababu ya mazingira ya kile kitu, mimi nikamwekea stendi ya simu.
Unataka kuniambia hii ni stand ya simu?
Hii ni stendi ya simu ambayo hapo ilipo ina staili mbili.
Ah, acha kutudanganya bwana.
Ya kwanza, naomba kidogo nikuelekeze kitu ndugu.
Bwana, ngoja tu enjoy hapa kwa Mr.
Huyu ndio eagle.
Yeah.
Ukimwangalia alivyo ni eagle kama sanaa. Sawa bwana.
Ndio.
Lakini hapo hapo ukirudi, huyu ni eagle kama stendi ya simu. Ni kama hivi ninavyoweka. Sawa bwana.
Bwana, kiukweli ndugu mtazamaji, ni kitu cha kidogo kina maajabu yake fulani hapa.
Hapo
Kama unavyoona ni eagle lakini ameshika simu. Kwa hiyo maana yake hapa tunasema kama ni stand ya simu.
ya.
Okay?
Kwa hiyo hapa unaweza ukaiweka hivi, labda ukiwa ofisini una kazi kazi, ukawa unafanya vitu vyako ukiwa umetulia.
Wacha.
Ukitaka umerelax, unataka kufanya vitu vyako taratibu, unaangalia check movie au nini, unageuza, unapata vitu kwa ukubwa ili kusudi mambo yako yaende sawa.
Bwana, ndugu mtazamaji wangu, nafikiri umeenjoy sana. Sasa yes.
Lakini pia hapo hapo samahani kidogo, hii stendi inaweza kuipeleka mbele kulingana na hali uliokuwa nayo ulipokaa.
Usijali. Okay, hebu tuambie tuonyeshe.
Ukiwa umekaa mazingira ambayo ni magumu, unaweza ukaiweka kwa kusimama.
Okay.
Sawa bwana.
Okay.
Ukiwa umekaa mazingira ambayo ya kulala, unaweza ukailaza na wewe ukaenjoy the way ambavyo unataka. Kwa hiyo stendi hii ni stendi ambayo inatoka ndani ya mikono yangu, ndani ya fikra yangu. Sijaona kimsingi stendi hii kwa mtu yoyote zaidi ya hapa Mtipesa ulipofika, na ndo kalama alotupa Mwenyezi Mungu basi.
Sawa sawa. Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji wangu, bila shaka tuna enjoy sana. Hebu itoe simu yako bwana, itoe simu yako hapa. Okay, sasa labda mfano sasa mtu anakuambia bwana mheshimiwa, baba mimi nimeipenda hiyo eagle kwa sababu watazamaji wetu ni wengi sana. Nafikiri channel yetu ni kubwa sana.
Ndio.
Hivi ninapokuambia na watazamaji wengi kutoka paka nje ya nchi wanatazama.
Sawa.
Na bila shaka michoro hii wanaopenda sana. Na kwanza nikuulize kabla sijaingia hapo, kwa nini wazungu ndio wanapenda sana michoro hii? Bila tofauti na sisi wa Afrika.
Cha kwanza tumepishana asili.
Okay.
Halafu pili, mimi naamini ngozi nyeusi tumebarikiwa.
Sasa.
Tuna vitu vingi ambavyo mzungu anatutamani bado still mpaka na kesho.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kwao wanakosa, ila akija Afrika anavipata.
Aya, sasa nakuja kwenye swali langu. Sasa ndo tunasema Kibopa amejitokeza bwana baada ya kupitia kukutazama kwenye channel, kwenye YouTube yetu ya Sky 2 TV Tanzania na kukuambia bwana mheshimiwa, nimeipenda hiyo.
Yeah. Yeah.
Anakuja kukuchukua. Je, uko tayari kwenda kuiuza hii?
Niko tayari, lakini utayari wangu katikati una walakini, kwa sababu
Kwa nini? Na mtu kashuka bei kaambia kapenda kwa sababu nimeona umeweka mpaka simu afu inaenda mbele na rudi nyuma. Kakwambia bwana mheshimiwa, mimi nimekutazama kwenye Sky 2 TV Tanzania, naitaka hiyo mchoro. Unasemaje baba?
hichi kitu nilikitengeneza, nilitengeneza ziko kwenye design nyingi ambazo nilitengeneza,
Ndio.
lakini hiki nilikipenda zaidi. Kwa hiyo yani nikachukua nikasema hiki sasa kitakuwa ni special kwa ajili ya mama watoto.
Okay, ya ofisi. Wacha ya. Bwana ndugu mtazamaji wangu, naomba tusimame kidogo sasa. Tusimame ndugu mtazamaji, wakati tunaelekea mwishoni kipindi chetu sasa hapa, kabla tujaingia kwa leo, wakati tutaongea neno la mwisho kuhusu wasanii kuja kuonyesha show zao katika maeneo haya. Bwana, hebu naomba nitajie maua mawili matatu tu majina yake. Ua gani ambao unaona nzuri zaidi tuanze nalo?
Tunaanza na hili.
Okay.
Hili Bwana lina asili ya kufunga.
Kufunga.
Lakini ua hili linaitwa kalikiti kwa sababu kama una kumbukumbu zamani kabla ya kuja ya mawigi na nini kulikuwa kuna kitu kinaitwa kalikiti.
Ndio mawigi.
Wanawake wanaweka kali na nini nywele zao si unajua zile zinalalia hapa chini. Kwa hiyo ili ua unapoliona linajaa linafika unapoona umbile la hiki kidishi ndio na lenyewe linajaa hivyo hivyo.
I say. Bwana safi sana, tunaizidi kuenjoy. Hebu tupe tunataka maua matatu tu kwa siku yetu ya leo. Tupe wajengee ua gani ambao unataka watazamaji wetu walipende zaidi.
Hii inaitwa kitenge.
Wacha we. Ndio sasa kinaitwaje?
Kitenge.
Kitenge.
Kitenge hiki kina mtindo kama wa batiki au bazee kidogo.
Ndio.
Muonekano wake kutokana na vitenge ambavyo vilivyokuwepo na hiki ni kitenge kigeni kidogo.
Okay.
Kwa hiyo kina ladha yake ya peke yake kimsingi kama unavyokiona naweza nikasema.
Safi sana. Twende kwenye ua letu la mwisho ambalo tunataka watazamaji wetu walifahamu na pia waenjoy zaidi.
Kuna ua hili mimi napenda kuliita ua kitoboki kwa sababu ya matobo.
Kitoboke. Ah, we.
Ukiangalia unaweza ukasema kama ni mtu amekuja au ni wadudu wamekula, lakini ndivyo ambavyo nilivyolipanda na mpaka limekuwa hivi.
Se?
Imenigharimu muda, lakini nilisema nasubiri nione na mimi kwa sababu sikuamini kwamba hili lina matobo hivyo hivyo.
Okay.
Ndio.
Bwana ndio mtazamaji wangu, tumeenjoy sana. Sasa tunaelekea mwishoni kidogo wa kipindi chetu cha sisi na msanii, na hapa nipo na msanii wangu Mr. Jina yake kidogo na Saidona.
Saidona, baba Saidona, ya.
Ngoja nifike jina la Baba Saidona. Baba Saidona, tunaelekea mwishoni sasa.
Ndio.
Ulinidokeza kwamba kuna wasanii huwa wanakujaga hapa kwa ajili ya kupiga piga picha, lakini vile vile wengine wana nyimbo zao wanafanya katika maeneo haya.
Yeah.
Hebu msanii gani hasa ambaye wewe unamuona kwamba ni mtu wako karibu sana afu ni mtu ambaye anakupa support sana kwenye mmoja pia ya biashara yako?
Mimi kwanza namfurahia sana mdogo wangu Eskide, timu weu.
Eskide, ngoja kwanza.
Ya.
Unamzungumzia Eskide yule anasema mtoto wa Mama Shamte.
Mtoto wa Mama Shamte, asante. Mtoto wa Mama Shamte.
Timu Weho.
Timu wehu. Timu wehu blandi kubwa.
Okay.
Ya.
Bwana, kwanza kabla yote nimsifie yule jamaa kwanza.
Naam. Ndio.
Unajua mimi sio kama mara kwanza kuniambia kutoka kwako.
Ndio.
Yule bwana ni mtu mmoja anaweza kusema katika singeli usipomzungumzia Eskide, aisee utakuwa umeenda wrong sana.
Ya. Kimsingi utakuwa bado hujaelezea Singeli.
Jamaa anapiga sana. Alafu nimepata tetesi kwamba jamaa ana nyimbo yake mpya kaifanya sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye mtandao.
Ni mtu fulani ambaye hapendi makuu, ila makuu yanakuja baada anapoachia kitu, kwa sababu ni mtu ambaye anajiamini kwanza.
Okay? Nipe sifa zake kwanza. Okay.
Amefanya sanaa akiwa mdogo.
Ni kweli nakumbuka.
Alafu nachukulia mimi kama nimekuwa na kipaji cha kuweza kufanya, anashindwaje msanii kama yule akiwa mdogo amefanya mpaka amekuwa mtu mzima?
Safi sana.
Ana kitu kikubwa kuliko hata kile anachofikiri.
Bwana, mtoto wa Mama Shamte huyo.
Mwache kama alivyo, atabaki kuwa Mama Shamte.
Bwana, au sio? Bwana, tunakupa big up sana Eskide huko uliko, bila shaka utakuwa unatazama Sky 2 TV Tanzania, lakini vile vile na sisi tunakupa share up sana kwa sababu ni msanii mmoja.
Yeah. Yeah.
Kwanza Eskide ni mtoto mdogo sana. Ana umri mdogo na kazi bado. Bado sana yule.
Yaani wanasema wakati mwingine umri namba.
Yes, yule bado sana.
Ya, sasa umri wake na anachokifanya vitu viwili tofauti.
Vitu tofauti. Bwana.
It means kwamba ni akiwa mkubwa je atafanya kitu gani sasa?
Atafanyaje? Pale alipo tu watu wasingeli wanamuogopa.
Pale alipo anafanya makubwa. Je, sasa akiwa mkubwa?
Atafanyaje?
Pata picha.
Ai bwana, safi sana. Bwana, una lipo la mwisho la kuambia mashabiki zako na pia kuwakaribisha kuweza kuja katika bustani yako kuja kuchukua maua kwa bei rahisi kabisa.
It means hivyo. La kwanza, karibuni, karibuni sana sana sana. Bado tunafanya kwa upana. Viungu na vitu vingine, kutengeneza garden, maua kama hivi ndo maisha yetu. Wanasema siku zote mjasiri acha asili. Kwa hiyo sisi asili yetu kutafuta hela, na hapa tuko chini ya mti unaitwa mti pesa. Hii garden tunaita mti pesa kwa sababu tukikaa hapa tunaamini mawazo yetu yanatutuma pesa.
Pesa pesa. Na pia hata harufu ya kipesa pesa.
Yaani unapokaa sehemu ambayo inakufurahisha, hata mawazo yako yatahisi kwamba hapa kuna amani na kuna pesa.
Sawa. Hebu unaweza mashabiki zako ili waweze kupata na muda mwingine wa kutafuta, unaweza kutoa namba zako za simu au kidogo zina siri.
Hapana, hamna siri katika hilo kwa sababu ndio kazi yenyewe.
Zenyewe. Basi naomba watajie watazamaji wetu namba zako kidogo kidogo ili tuweze kuziandika wa chini ya screen yetu hapa ili waweze kukutafuta kwa biashara.
Yeah. Yeah.
Bila shaka hii biashara ndo sasa hivi ndo imetrend sana.
Yeah, of course.
Wanakwambia bustani bila maua haijawa bustani.
Sahihi kabisa.
Okay, tupe namba zako.
Namba zangu kimsingi ni 0684 94 51 16.
Rudia tena.
Naomba nirudie 0684 94 51 16. Masaa yote unanipata.
I say.
Safi sana. Ndugu mtazamaji wangu wa Sky TV Tanzania, nafikiri tumeenjoy sana kutoka kwa mheshimiwa hapa. Kikweli nimeenjoy hasa kujua majina ya maua. Kuna ua moja limenishangaza, ua vitobo vitobo lile. Yaani kama limekatwa na mtu lakini limekatwa lenyewe. Kikweli limenishangaza. Lakini kingine cha pili ni hili pambo langu ambalo ninalo hapa limeshika simu. Kidogo hiyo hata mwenyewe limenishangaza. Bwana, mengi kayaongea, lakini kubwa zaidi nakwambia support sana kuweza kununua maua yake, bei rahisi sana, na namba ya simu ndio hapo aloitoa, na kama unavyoiona inapita chini ya screen yako hapo, utapigia na pia mtayajenga zaidi. Wanakwambia nyumba bila maua haijawa nyumba. Ni sawa sawa kama wanakwambia msanii bila kujitengeneza hajawa msanii bwana. Kwa hiyo tengeneza nyumba yako izidi kupendeza. Bwana, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Hassan Mpate, lakini nyuma kamera alikuwa si mwingine bali ni Captain Toes ambaye anaweza kutuunganisha leo hii na mpaka kufikia hapa. Bwana, kufikia hapa tuonane tena siku nyingine. Ciao.